Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya siku ya chakula duniani na PPR kutoka hapa Njombe. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho ya siku ya chakula yanayoendelea hapa Njombe leo yameingia siku yake ya tano, zimebaki siku nyingine mbili, kesho na kesho kutwa Ijumaa. Siku ya leo basi, kwa vile imedondokea tarehe 14 ya mwezi huu wa Oktoba, tutawapeleka katika mabanda mawili muhimu, alafu tutazungumza kidogo namna ya kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wale ambao mko kwenye maonyesho mnaona kipindi hiki, nipigeni namba ya simu mnayoiona mwisho wa kipindi ili kesho nije kwenye banda lenu na nyinyi pia mtokee. Karibuni. Wapenzi watazamaji, tunaendelea na mfululizo wa vipindi hivi vya siku ya chakula duniani na PPR. Na kiukweli tunavyozungumzia siku ya chakula katika mabanda ya maonyesho hapa, unaweza kuona baadhi ya maonyesho yenye vyakula. Hapa kama unaona kuna vyakula unavyoviona hapo, halikadhalika hata pale kuna vyakula tena vimefanyiwa very good packaging, yani vimefungwa vizuri ambavyo unaviona kabisa hivi hata for export vinayo. Kuna ofisa atanitambulisha jina lake na kutuambia hili ni banda la nini.
Mimi naitwa Obey Nkya, ninatoka taasisi inaitwa Global Alliance for Improved Nutrition. Hii ni taasisi ya kimataifa ambayo inashughulika na kuwaleta wadau pamoja kwa ajili ya kushughulikia tatizo la lishe. Na sana sana tunajaribu kuwaweka pamoja serikali, sekta binafsi na taasisi zisizo za serikali na jamii ili kutatua tatizo la lishe. Tunataka mfumo mzima wa chakula kuanzia uzalishaji, usindikaji mpaka kwa walaji ambao unafanywa na private sector uweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye kupunguza tatizo la lishe nchini.
Labda kwa haraka haraka kabla hujaenda zaidi, tuna tatizo la lishe kidogo hapa nchini.
Tuna tatizo la lishe, hasa udumavu. Udumavu ambao ni hali ambayo inamkumba mtoto mdogo, inatokea sana sana wakati ule tangu mimba inatungwa mpaka umri wa miaka 2. Ukiangalia takwimu zilizopo zinaonyesha kwamba sasa tuna tatizo hilo kwa asilimia 32. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wale watoto ambao wanapata lile tatizo hawakui jinsi wanavyotakiwa, hata uelewa wao darasani unaweza kuwa ni mdogo, na matokeo yake hata atakavyokuwa huko hawezi kupata kipato cha kutosha, na anaathiri yeye mwenyewe, jamii yake na taifa kwa ujumla.
Wapenzi watazamaji, hapa anachosema mtaalamu, kumbe pia kwa baadhi ya Watanzania wenzetu tuna tatizo la lishe, kupata udumavu kwa watoto. Na kuna wakina mama, mtoto amepewa lishe duni, watu mnaanza kumnyoshea kidole, amembemenda mwanae. Hii hoja ya kubemenda ipo kweli kweli au ni tatizo la lishe pia? Namna ya kulitafsiri ndio naita sasa mtu amembemenda mtoto anakuja kuwa na udumavu.
Mi nadhani kubemenda ni tatizo la uelewa. Inawezekana mtoto tangu azaliwe, kwanza kuanzia mama yake akupata lishe nzuri. Kwa hiyo anazaa mtoto ambaye tayari ameshakuwa na tatizo la upungufu wa lishe. Alafu unakuta mama kipindi kile hawezi kumnyonyesha mwanae vizuri, na akishafikisha miezi 6 amlishi vyakula vyenye vitamin vya kutosha, na matokeo yake mtoto anaanza kukua kwa kusita sita, alafu sasa tunasema amebemendwa. Lakini hilo la kubemendwa kisayansi halipo. Ni kukosa lishe tu bora inayozingatia makundi yote ya vyakula.
Tukiendelea sana kwenye hili banda lenu, mmetuletea nini au nyinyi mnafanya nini hiyo Global Alliance katika kusaidia sasa kuondoa hilo tatizo la lishe nchini?
Global Alliance for Improved Nutrition kubwa tunachofanya, tunashirikiana na serikali kubwa. Tangu tuanzishwe hapa mwaka 2015 kusajiliwa rasmi, tumekuwa na miradi mbalimbali. Moja ambalo tumekuwa nalo na tunaendelea nalo ni kusaidia kwenye urutubishaji wa vyakula viwandani. Kwa hiyo tunachofanya, tunashirikiana na wazalishaji wa vyakula tangu serikali ilivyotoa kanuni za kwamba baadhi ya vyakula ni lazima viongezewe virutubisho, kuwepo ngano, mafuta ya kula na mahindi. Kwa hiyo Global Alliance ikishirikiana na serikali tunahakikisha kwamba vile vitamin zile za kuongeza kwenye viwanda zipo, na tunahakikisha vile viwanda vinafanya ile kazi. Kwa hiyo ni moja ya kitu tunachofanya. Sasa hivi tumekuja na huu mradi sasa Ule urutubishaji wa viwanda inawezekana usiwanufaishe kila mtu, kwa sababu vile vyakula vya viwandani vingine vinauzwa. Sasa mtu wa kijijini hawezi kwenda pengine kununua unga dukani. Analima mahindi yake na maharage yake, alafu anakula mwenyewe au anamuuzia jirani ambaye naye anakula mwenyewe. Kwa hiyo tukasema tuje na mradi mwingine wa kuongeza virutubisho kwa njia ya biolojia, ndio inaitwa biofortification. Kwa hiyo unachofanya, unachukua mbegu ambazo zina hizo viinilishe vingi, unapanda pamoja na zile ambazo hazina viinilishe vya kutosha. Sasa kutokana na ile process ya kawaida ya kuchevusha, hii yenye vitamin inachevusha kwa hii nyingine, baada ya muda nayo ile mbegu inapata vitamin. Kwa hiyo sasa tuna dili hapa nchini sasa na mazao mawili, mahindi ambayo yana vitamin A na maharage ambayo yana madini ya chuma na zinki. Na ukiangalia kiukweli, upungufu wa hivyo vitamin kwa miili yetu, kwa maana ya kina mama wenye umri wa kuzaa na watoto ni mkubwa, ni mkubwa. Na matokeo yake sasa unakuta mama pengine amepata upungufu wa damu kutokana na iron chini, na wakati pengine anapojifungua akiblidi kidogo anaweza hata akapata umauti ukamkumba. Kwa hiyo yale maharage sasa yatamsaidia wakila tu kwenye kawaida, yataongeza yale madini ya chuma, na yale mahindi yataongeza vitamin A kwa ajili ya kuongeza uoni wa macho na kadhalika.
Kwa lugha nyingine, yani kama vile maharage yana viini lishe na mahindi yana viini lishe kama vile viazi lishe.
Ndio, na ndiko tulikotokea. Tulianza na viazi lishe na kuna mafanikio makubwa yaliyotokea ya viazi lishe. Vipo hapo unaweza ukaviona, na tukasema sasa kwa nini tusiongeze mazao mengine? Sasa serikali mwaka 2015 mpaka 2018 ikishirikiana na wadau ikatengeneza, ikagundua hizi mbegu mbili za mahindi yenye vitamin A na mbili za maharage yenye iron. Sasa zimeshagunduliwa, zinatakiwa ziwafikie watu. Kwa hiyo mradi huu sasa unasema sasa tuzilete sokoni, kwa hiyo tufanye kazi, tuongeze uzalishaji wa mbegu, tuongeze uzalishaji wa nafaka, tuongeze thamani. Kama huyu ameshaanza kuongeza thamani, kuna huu unga huu unaouona wa vitamin A unazalishwa na Mtanzania, lakini mbegu zile unazoziona pale zinaitwa Meru, ziko aina mbili, kuna 517 na 516 ambazo ni kampuni ya Kitanzania inaitwa Meru Agro, iko Arusha, lakini inazizalisha hapa sasa hivi, zipo zinauzwa madukani. Kwa mbegu inachukiwa, inazalishwa. Na uzuri wa hii, mkulima abadilishi njia zake za kulima. Analima kama mahindi mengine, lakini haya mahindi yanazaa sana, yana vitamin nyingi, yana uwezo wa kuhimili ukame na magonjwa ukilinganisha na mahindi mengine. Ya? Kwa hiyo yapo sokoni tayari. Maharage nayo ndio sasa yameanza kuzalishwa zaidi na kampuni nyingine za Kitanzania. Kwa hiyo baada ya muda tutaona haya yatakuwa mengi kama ilivyo viazi lishe. Lakini uzuri mmoja, mahindi tayari na kuna unga ambao upo tayari. Na pale utaona kwenye banda la SUGECO na wenzetu wa SUGECO ambao ni wadau wetu. Sisi geni tuna promote wadau. Huyu ni Mtanzania mdau ambaye anaongeza virutubisho, anaongeza thamani haya mazao. Kwa hiyo tunafanya naye kazi kuhakikisha anazileta sokoni. SUGECO nao wanaongeza thamani mazao. Kwa hiyo tumewaleta kwenye banda letu ili tuone sisi tunafanya kazi na wadau. Sisi sio wenyewe. Sisi tunathamini wadau.
Asante sana. Na ndugu yangu Dr. Sofia Kashenge, hapa tumekutana na hao watu wa Meru, watu wa Meru Agro, Meru nini?
Agro.
Meru Agro. Wanatengeneza mbegu bora zenye lishe. Kwa hiyo nadhani itafika mahali hata wakala wa mbegu wa taifa atakuja kushirikiana na wadau binafsi kama hawa. Mbegu zote zinazotengenezwa za chakula kule ASA zinakuwa ni mbegu zenye viini lishe. Ndani ya banda hili kuna sehemu sasa naanza kuona vyakula. Kaka, sogea kidogo, jitambulishe jina alafu tuambie hivi tunavyoviona hapa mbele yetu ni nini na umeweza kuvifanyaje wewe?
Jina langu naitwa Onesmo Mungwe, ninatoka kampuni Afco Investment iliyoko Dar es Salaam. Sisi ni wadau au ni kampuni ya Kitanzania, tunahusika na usindikaji wa mahindi lishe kutoka kwenye mbegu kuja kwa mkulima. Sisi tunachukua kutoka kwa mkulima kuongeza thamani, na hii iliyoko mbele yako ni dona ya vitamin A ambayo tunafunga kwenye package za kilo 2 na kilo 1 na zinapatikana kwenye maduka yetu mbalimbali yaliyoko Dar es Salaam sana sana na mikoa ya Mwanza, Kahama, Kigoma, Arusha pamoja na Mtwara.
Mnawezaje kufanya good packaging namna hii pamoja na labeling nzuri mpaka unaona kama hii imekaa kama hata mzungu ananunua hii, imekaa kiheshima kidogo? Mmefanyaje ama mmesaidiwaje?
Naam, tunashukuru tunapata msaada kutoka kwa wadau mbalimbali au tunashauriwa. Mfano tuna SIDO na wataalamu mbalimbali ambao wanatusaidia kutuonyesha jinsi gani tunavyotakiwa tuweze kupaki.
Sasa wapenzi watazamaji, ukiangalia huu unga ulivyokaa, hata kuushika tu unaona raha, alafu ukiugusa unaona kabisa kwamba huu ni unga bora na una vitamin A. Na maana Watanzania katika kula chakula bora, tukila vyakula vyenye vitamin, tunatengeneza taifa la watu ambao wamepata lishe bora, nguvu bora, na usikute pia na akili zinakuwa akili bora. Niko sehemu nyingine hapa kwa watu wa SUGECO, na mnaweza mkaona baadhi ya vitu hapo, biskuti za viazi lishe, ungalishe, viungo vya chakula, mpaka sabuni za asili. Na kuna wadada wawili mbele yangu watanitambulisha majina.
Naitwa Brigita Liakurwa, natokea SUGECO Morogoro. Sisi hapa ni ushirika wa wahitimu wa chuo cha Sokoine ambao ni wajasiriamali.
Hebu subiri kidogo. Chuo Kikuu cha Sokoine ama wana kwa nyinyi wahitimu wa chuo? Dada na wewe?
Kwa jina naitwa Fatuma Mbaga, natokea ushirika wa SUGECO, Sokoine University Graduate Entrepreneurs Cooperative, tuko SUA.
Watazamaji, hii ni habari njema. Watu walifikiri kwamba ukishasoma mpaka chuo kikuu basi we kazi yako ni ofisini ndani, unapigwa kiyoyozi, unakula feni, na ukipanda gari unafunga madirisha, unawasha AC. Hii habari njema kukuta wahitimu wa chuo kikuu tena wadada wametoka chuo kikuu SUA, wako na wana ushirika. Hebu tuelezeni kidogo huo ushirika wenu. Kwanza wahitimu imekuwaje mnaanza kufanya mambo wakati watu washazoea wahitimu wanataka kuajiriwa, kupata kazi, kupata pesa?
Asante. Sisi hapa tunajishughulisha na ujasiriamali. Kwanza tukielezea SUGECO kama SUGECO, tuna mambo makuu manne ambayo tunafanya. Cha kwanza, tunabadilisha vijana fikra ambayo tunaita mindset transformation, kutoka kwenye ile dhana ya kuajiriwa kwenda kwenye dhana ya kujiajiri. Tunafanya agrobusiness education, tunawafundisha vijana kuondoka katika mazoea, kile kilimo cha mazoea kuingia katika kilimo cha kisasa. Pia tunakuwa tuna internship za kila mwaka kwa wale vijana waliosoma kilimo na mifugo za kwenda Marekani na Israel kwa ajili ya kujifunza zaidi, kupata knowledge na kuja kuitumia katika nchi yetu. Lakini pia tuna miradi mbalimbali ya kutengeneza greenhouse, tunatumia vijana wetu kutoka SUGECO na vitu vingine vingi. Hizi hapa ni bidhaa zilizotengenezwa na wajasiriamali wa SUGECO. Kuna unga wa lishe ambao una mchele ambao tunapata wanga, una hivi viazi lishe hapa ambao tunapata vitamini A, na una mbegu za maboga ambao tunapata zinki na iron. Na huu hapa ni unga wenye viazi lishe peke yake, tunaweza tukatengeneza uji au ugali. Na hizi ni biskuti za viazi lishe, biskuti za nanasi, na hivi ni viungo vya chai, unga wa mbegu za maboga, na hiki hapa pia ni pilau masala, viungo vya chai na tangawizi na rosemary ambao unaweza ukatumia kwenye supu na kadhalika. Pia tuna sabuni za moringa, mango, turmeric na mafuta ya mbegu za maboga. Sisi hivi vyote ni bidhaa ambazo zimetengenezwa na wajasiriamali wa SUGECO.
Wakati ule nauliza imekuwaje nyinyi wadada wahitimu wa SUA mnageuka wajasiriamali wakati watu wameshazoea wahitimu wa chuo kikuu mnaajiriwa, mnapata pesa?
Wakati ushirika unaanzishwa, tuliona kwamba sisi kama wasomi ndio watu wa kwanza kuonyesha mabadiliko kwenye jamii kwamba kujiajiri inawezekana. Kilimo ni ajira kama kitu kingine. Tofauti kwamba tuna ile mentality, unajua Watanzania tuna ile mentality kwamba kilimo ni adhabu. Sasa sisi wasomi tumekuwa watu wa kwanza na tumeiona hiyo fursa ya kuonyesha jamii kwamba kilimo ni ajira, kilimo ni biashara, kilimo ni pesa. Maana unajua ile zamani shuleni kwamba mtoto akifanya kosa ataambiwa nenda kafyeke au nenda kalime au nenda katoe visiki. Kwa hiyo ile imesababisha kwamba watu wamekuwa, vijana wamekuwa kwamba tuna ile nani kwamba hizi kazi nyingine za kukaa ofisini ndio kazi, kilimo ni adhabu.
Kwa hiyo sisi kama sisi tumeanza kuleta mabadiliko kwanza, kuonyesha kwamba kilimo ni kazi.
Wapenzi watazamaji, miradi kama hii ni miradi ambayo inasaidia sana kukiongezea thamani kilimo chetu. Ni kweli kabisa, kwa muda mrefu watu maskini wa kutupa wanaoishi kwenye lindi la umaskini uliotopea ni wakulima. Kwa hiyo matokeo yake ukijishughulisha na kilimo unaonekana kama wewe ni umekosa njia nyingine zote. Miradi kama hii inafundisha sasa kilimo biashara, kwamba kilimo ni ajira, kilimo ni biashara, kilimo kinakufanya unakuwa tajiri. Na hata ukiangalia hii packaging yenyewe iliyopo hapa inatilisha moyo kabisa kwamba hapa wakifanyiwa good marketing strategies watafanya biashara kubwa. Tukirudi kwako bosi, ulivyotukaribisha, tumeona mambo makubwa mazuri mnaoyafanya. Hebu sasa tueleze kidogo huu mradi umeleta impact gani, na kama kuna changamoto what should be done, na mambo gani yafanywe yawe mazuri zaidi, Watanzania tuingie vizuri katika biofortified crops, tufanye agrobusiness startups nzuri, Watanzania tule vyakula vyenye vitamin na vyakula bora.
Yeah. Mradi huu kama ninavyosema ni mpya, ndio tunaanza utekelezaji kwa kweli. Tumeanza utekelezaji mwezi Julai mwaka huu. Lakini bahati nzuri kulishatokea kwa mfano mahindi ambayo yalishazalishwa siku za nyuma, na wakatokea wajasiriamali ambao tunafanya nao kazi hawa kina Hafco Investment, tukaanza kuwaambia waanze kuongeza thamani. Kwa hiyo tumeshaanza kuona watu wameshaanza kuongeza thamani na ulaji wa hivi vyakula umeshaanza kwenda. Ukienda pale Shoppers da, mimi nakula unga kwa almost miezi 8 sasa. Kwa hiyo viko madukani tayari. Kwa hiyo kuna mafanikio ambayo yameshaonekana, yameonekana. Na tunachokiona labda itakuwa changamoto pengine kuna ile nani ya zamani ile, unakumbuka mahindi ya zamani.
Mindset
Mimi na wewe ambao tumezaliwa nyuma kidogo, nakumbuka miaka ya 70 kulikuwepo na unga wa njano wa Yanga uliotoka wa shida.
wa Yanga ule, na ulikuwa ni unga wa shida ule, baada ya ile miezi 18 ya kukaza mikanda baada ya vita vya Kagera.
Kwa hiyo kuna watu bado wana ile mentality kwamba ule ni unga, lakini yale yakuwa ni mahindi yenye vitamin A. Hapana, yale ni mahindi tu ya njano ambayo hayana hivi. Na haya ukiangalia sio ya njano, haya ni orange. Unaona? Kwa hiyo ni orange mahindi. Kwa hiyo nawahamasisha Watanzania waondokane na ile mentality kwamba yeah.
Mentality, wakifikiri unga wa Yanga huu
Na ndio maana sisi tunavyosema tunapitia kulisha taasisi kama shule zetu za sekondari na za msingi, za serikali na za binafsi, kwa sababu pia kuna waraka ambao serikali imeutoa kupitia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba shule zote ziwalishe watoto wao vyakula ambavyo vimeongezewa virutubisho, ama kwa njia ya viwandani au kwa njia ya asili kama hii. Kwa hiyo tunataka kufanya kazi karibu sana na serikali kuona watoto wanaanza, na ukitumia watoto kwa sababu ni generation mpya, sio kama mimi na wewe ambao tuna mawazo ya Yanga, wanaweza wakabadilisha wengine.
zamani.
Na yale maharage hayana tofauti, kwanza ni matamu, yanazaa sana. Kwa hiyo mkulima akipanda kwanza atarudisha hela yake, na tunataka iende sokoni, sio kula tu, ziada upeleke sokoni. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja. Ile mikoa ambayo tunafanya nayo kazi wajitayarishe, tumeshawapitia wote na wako tayari kutekeleza, kushirikiana na sisi. Sisi tunaamini kwamba baada ya muda mfupi tutapunguza sana hii njaa iliyojificha, kwa sababu micronutrient deficiency inaitwa in hidden hunger, yani njaa imejificha. Unaona mtu anatembea kumbe ana upungufu wa damu, siku kaanguka tap kalogwa, kumbe alitakiwa tu atumie iron nyingi imsaidie mwili wake. Au macho yaoni, mara alimwangalia mama wa jirani vibaya, macho yakapofuka, kumbe vitamin A zimepungua. Kwa hiyo tunashika uchawi huku kutokana na elimu duni. Mimi nadhani tunatakiwa, tumekuwa sana wakati mwingine tunazungumza sana usalama wa chakula, Lakini nataka tuzungumze usalama wa chakula na lishe. Sio usalama wa chakula tu. Chakula kipo, pengine kipo, tumeona mahindi wakati mwingine yanazalishwa zaidi na nini, lakini tuna tatizo kubwa la. Kwa hiyo mradi huu unataka kuongeza nguvu ya ziada kwenye kuhakikisha usalama wa chakula lakini na lishe. Sio mahindi tu, ila mahindi yenye vitamin A, na sio maharage tu, ila maharage yenye iron na zinc. Kwa hiyo natoa wito kwamba baada ya hizi mbegu kuzalishwa kwa wingi, wale ambao wanalima, wale ambao wanaongeza thamani, wale ambao wanauza wajitayarishe ili washiriki kwenye hii kuongeza usalama wa chakula na lishe. Nasisitiza usalama wa chakula na lishe.
Asante sana. Wapenzi watazamaji, mi mwenyewe Lazima niwe mkweli na nikiri, leo ndo najua kumbe kuna tofauti kati ya chakula na lishe. Lishe lazima iwe chakula bora chenye vitamini. Kwa hiyo wanachofanya mradi huu sasa, wanatusisitiza Watanzania, na mimi naomba Watanzania wenzangu na serikali yetu, zaidi ya kuzungumzia kuhusu usalama wa chakula, hiko chakula sasa kiwe ni chakula chenye lishe bora kwa ajili ya kutengeneza Watanzania wenye afya bora. Tunaendelea na kipindi hiki cha wiki ya chakula na PPR hapa Njombe. Tunaendelea na vipindi hivi vya siku ya chakula duniani na PPR kutoka hapa Njombe, na sasa tunaendelea na kutembelea mabanda yaliyoko chini ya Wizara ya Kilimo. Moja wapo ni hii taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI, na taasisi hii ni moja ya taasisi muhimu sana. Hebu twende kwanza tukamsikilize mkurugenzi mkuu wa TOSCI Bwana Patrick Ngwediagi akitueleza kidogo hii TOSCI ni nini, majukumu yake ni yapi, na hapa wamekuja kutuletea nini.
Naitwa Patrick Ngwediagi, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu Tanzania. Hii ni mamlaka inayosimamia masuala yote ya ubora wa mbegu. Ndiyo taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mbegu ya mwaka 2003 ili kuwahakikishia wakulima kwamba mbegu wanazonunua na kutumia mashambani zina ubora unaokubalika. Majukumu ya taasisi hii ni pamoja na kusajili watu wote wanaojishughulisha na shughuli za mbegu, iwe watu binafsi, iwe makampuni au chombo chochote kile kinachojishughulisha na tafiti kuanzia na masuala ya mbegu, kuanzia ugunduzi wa mbegu, uzalishaji wa mbegu, uuzaji na usambazaji wa mbegu na shughuli nyingine yoyote inayohusiana na mbegu, hata kuagiza na kusafirisha nje ya nchi. Sisi lazima tuwasajili watu hawa. Vile vile taasisi hii imepewa jukumu la kusajili mbegu zote, aina zote za mbegu zinazotumika katika uzalishaji na biashara ya mbegu. Na mbegu hizi TOSCI huzifanyia majaribio na zikifaulu huzisajili katika daftari la taifa ambalo linatunzwa na ofisi yetu ya TOSCI. Kwa hiyo lipo daftari la taifa linalotunza mbegu zote. Baada ya hapo, taasisi hii pia huhakikisha kwamba mashamba yote yanayotumika kuzalisha mbegu kwa mwaka husika au msimu husika yanasajiliwa na taasisi yetu. Lakini pia mashamba hayo hukaguliwa hatua kwa hatua hadi kuhakikisha kwamba mbegu iliyotoka pale ni mbegu inayokubalika. Na baada ya hapo, TOSCI pia ina jukumu la kusimamia maabara. Ziko maabara kadhaa, lakini maabara kubwa ni maabara ya taifa iliyoko Morogoro ambayo ina ithibati pia ya kimataifa. Hati inayotoka pale inatambuliwa kimataifa, sio Tanzania tu. Na vile vile ziko maabara zingine za kikanda na zenyewe huwa zinafanya kazi ya kuthibitisha kwamba sasa mbegu inayokwenda kuuza kwa mkulima ina vigezo vyote vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Haya ndio majukumu makuu ya TOSCI, lakini yapo mengine ya kuendelea kufuatilia wanaoshughulisha na biashara za mbegu kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu wa aina yoyote. Na hivi karibuni tumezindua kupitia waziri wetu mfumo mpya wa kuhakiki ubora wa mbegu kupitia lebo za kielektroniki. Lebo hizi mkulima akinunua mbegu akakwangua akaingiza kwenye simu yake ile lebo, akaingiza ile namba ndani ya simu yake akatuma, atapata ujumbe unaomhakikishia kwamba mbegu hii ni sahihi au sio sahihi, na lebo hii ni sahihi au si sahihi. Kwa hiyo hayo ndio majukumu makuu ya TOSCI kwa kifupi.
Wapenzi watazamaji, basi baada ya makaribisho rasmi kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TOSCI akitueleza TOSCI nini na majukumu yake, sasa tumeingia hapa ndani ya banda. Kuna ofisa atajitambulisha jina lake na kutueleza kidogo ndani ya banda la TOSCI tutegemee kukuta nini haswa.
Okay, mi naitwa Peter Nasari, ni afisa mfawizi wa TOSCI kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na tupo katika maonesho ya wiki ya chakula kitaifa ambayo yamefanyikia kitaifa katika mkoa wa Njombe, na tunajaribu kuwaonesha wakulima upatikanaji, jinsi ambavyo wanaweza wakapata kutambua na kuzipata mbegu bora. Kama mnavyoelewa kwamba ili tuweze kupata chakula cha kutosha tunaanza na mbegu bora. Kama hauna mbegu bora pia na upatikanaji wa chakula cha kutosha na kile chenye ubora kinakuwa pia sio kizuri pale ambapo wakulima hawana mbegu bora. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelezea wakulima kuhusu jinsi ambavyo wanaweza wakazitambua mbegu ambazo zimethibitishwa ubora na jinsi ambavyo tunadhibiti ubora, pia tunawapa ile elimu. Kwa hiyo hasa hilo ndilo lengo ambalo limetuweka hapa katika maonyesho ya wiki ya chakula kitaifa ambayo yanafanyikia hapa Njombe.
Na kwa haraka haraka, labda katika hii kanda kuna changamoto kidogo ya baadhi ya mbegu kama baadhi ya kanda nyingine, ama angalau huku ni TOSCI mko vizuri kuhakikisha kwamba mbegu zote zinakuwa ni mbegu zenye ubora wa TOSCI.
Kama unavyoelewa, kanda ya nyanda za juu kusini ndio ambapo tunasema kwamba ni chakula kinatoka kwa wingi sana. Kwa hiyo ukiongelea uzalishaji mkubwa wa mahindi, uzalishaji mkubwa wa viazi upo huku. Kwa hiyo huku hata matumizi ya mbegu ni makubwa sana. Kwa hiyo sehemu ambapo kuna matumizi makubwa ya mbegu na changamoto zinakuwepo vile vile. Kwa hiyo ina maana kuwepo wa mbegu feki upo, zipo, saa nyingine tunapata malalamiko, lakini TOSCI tunajaribu kujipanga kuhakikisha kabisa kwamba wakulima wetu wanapata mbegu ambazo ni bora na zile ambazo zimethibitishwa ubora na TOSCI.
Asante sana wapenzi watazamaji, hawa jamaa wa TOSCI ni watu muhimu mno kwenye maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Kwa vile ni siku ya chakula, ili taifa liweze kujitosheleza kwa chakula, hatua ya kwanza kabla hata hujalima na kupata iko chakula, hatua ya kwanza ni mbegu bora. Sasa hawa jamaa wa TOSCI wanahakikisha ubora wa mbegu kwa ajili ya Watanzania tujitosheleze kwa chakula na ziada tuuze nje. Tunaoingiza hapa ndani ya banda la TOSCI kuweza kuona vitu gani ambavyo vimeletwa na nyinyi mkapata maelezo mkielezwa nini kilichoko mbele yetu. Sasa watazamaji, ndio nimeingia hapa ndani ya banda hili la TOSCI. Mnaweza mkaona kwanza kuna mabango makubwa yanayoelezea TOSCI, dira pamoja na dhima yake. Hali kadhalika hapa mbele kuna mashine naziona, na pia kuna baadhi ya mbegu naziona kidogo. Kuna mtaalamu hapa atajitambulisha jina na kutueleza hiki tunachokiona mbele yetu ni nini haswa ndani ya banda hili la TOSCI.
Asante. Kwa jina naitwa William Muiche. Nipo katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kituo kipo Njombe. Mbele yetu kuna vifaa ambavyo vinatumika kwenye mchakato wa kupata wa udhibiti wa mbegu bora. Hapa mbele ni vifaa ambavyo watu wanavitumia kwenye maabara katika mchakato mzima wa udhibiti. Lakini mbegu bora, udhibiti unaanzia kuanzia shambani. Shamba lazima likaguliwe. Likishakaguliwa likikizi vigezo, mbegu inavunwa, inapelekwa godown. Ndipo timu ya wakaguzi wanaenda godown, wanakagua godown, wakijiridhisha kama godown liko vizuri, wanachukua sample. Sample ikishafika kwenye maabara, lazima tutumie kifaa kama hiki kwa ajili ya kuchanganyia mbegu. Mbegu inachukuliwa katika magunia tofauti tofauti kule godown, ili upate uhalisia wa ile mbegu ambayo inaonyesha mchanganyiko halisi. Watu wanatumia kifaa hiki kwenye maabara kwa ajili ya kuchanganyia mbegu.
Naona kama kitu kama mzani hapa, naona kuna hiki na kama microscope na kama lens.
Tukishachanganya mbegu, ile mbegu lazima ipimwe. Kila mbegu ina kiwango cha ufanyaji kazi maabara. Kwa hiyo tukishapima hizo mbegu, kwa mfano mahindi tunachukua gramu 900. Kwa hizo gramu 900 tunazitumia katika kuangalia kiwango cha usafi, pia hali kadhalika uotaji. Kwa hiyo tukishapima tunachukua, tunakuja kuangalia viwango vya usafi. Kwa hii ni kifaa ambacho watu wanatumia kwa ajili ya kuangalia usafi wa mbegu.
Mpenzi mtazamaji, hata ukitazama hapo unaweza ukaona hata kwa macho tu bila kutumia hata hiyo lens, kuna mbegu zinaonekana mbegu safi, alafu kuna mbegu zinaonekana zina uchafu uchafu, na hizo ndo zinakuwa mbegu chafu nadhani. Lakini ndani ya banda hili la TOSCI pia kuna sehemu nyingine sasa naona kama ina kama vipando vipando hivi na mbegu ambazo zinaota. Kama mlimsikia ofisa aliwaambia kwamba jamani, kabla tujapima mbegu, hatua ya kwanza tunaanzia shambani. Ina maana sasa hivi ndo vitalu vya mbegu.
Hivi ni vitalu vya mbegu ambavyo viko maabara. Kwa sasa hapa tunapima viwango vya uotaji wa mbegu. Mbegu kabla hajamfikia mkulima au kampuni hajaanza kupaki, lazima hili zoezi lifanyike maabara kujua viwango vya uotaji. Tunapanda mbegu 400, kila kopo lina mbegu 100 ambazo tunatumia kufanya tathmini ya viwango vya uotaji.
Kwa hiyo kuna mbegu nyingine unakuta ukiweka mbegu 100 hazioti zote, na kuna nyingine zinaota karibu zote.
Ndio. Kwa mbegu ambayo inakuwa imeota kwa asilimia Kubwa ambayo inakubalika kwa mujibu wa sheria na kanuni za mbegu, ndipo inapata kibali au certificate kwa ajili ya kuanza kupakiwa na kuuzwa. Ile ambayo inakuwa haijakidhi vigezo inazuiliwa isiendelee kufanya mchakato wa kupakiwa kwenye mifuko na inasimamishwa kwa ajili isiuzwe.
Basi wapenzi watazamaji, sehemu nyingine naona hapa ni mbegu aina mbalimbali ambazo zimeshawekwa katika mifuko kabisa. Unaweza ukaona mbegu na hiyo alama ya ubora wa TOSCI. Naona ile rekodi ya alizeti pale inaweza ikaonekana. Hii mbegu inapendwa sana. Hebu tuambie hapa sasa, nyinyi hapa Njombe kuna mbegu pia TOSCI imewaletea watu wanaweza wakaja kuziangalia, ama nyinyi kwa sababu ni wapimaji mnawaachia mbegu watu wa hasa wenyewe au wauzaji?
Sisi hapa tunafundishia wakulima kwamba ili uweze kutambua mbegu bora lazima uangalie kwamba hiyo mbegu ina lebo ya TOSCI. Kwa mfano kama hapa, hii ina lebo ya TOSCI ambayo inaonyesha kwamba imeshathibitishwa na ina ubora na iko sokoni.
Na wapenzi watazamaji, hebu waeleze kidogo watu, kuna namna kule Nane Nane nilimsikia mkurugenzi mkubwa na Patrick Ngwediaji akizungumzia kwamba unaweza ukathibitisha hiyo namba kwa kutumia tu simu ya mkononi.
Kuna lebo size ambazo zipo kwenye paketi za mbegu. Kama mkulima akishanunua inatakiwa anakwangua hiyo lebo, kuna namba ambayo ataikuta. Kwa hiyo atapiga nyota 148 nyota 52 leli. Simu message itakuletea kwamba andika, utapiga namba ambayo ipo umekwangua ipo hapa kwenye hii lebo. Ukishatuma hii namba itakuletea kwamba ni taarifa ya hiyo mbegu ni mbegu aina gani.
Safi kabisa. Yaani kwa kweli hawa TOSCI wanafanya kazi kwa viwango kabisa, yaani mpaka uthibitisho kwamba hii ni mbegu ya ukweli, hakuna mambo ya mbegu feki wanafanya. Sasa na eneo jingine kuna mtaalamu hapa, ni eneo naliona lina vipeperushi, na kuna mtaalamu wa TOSCI atajitambulisha na kutueleza kidogo TOSCI mnafanyaje kazi zenu nyinyi.
Asante. Kwa jina naitwa John Msemwa, mimi ni mkaguzi wa mbegu. Mimi nitazungumzia Tanzania, TOSCI na taasisi mbalimbali za kimataifa za mbegu. Kwa hiyo sisi kama Tanzania na TOSCI, sisi tumejiunga na taasisi mbalimbali za kimataifa zinazoshughulika na mbegu. Taasisi zikiwa kuna inayoitwa UPOV, kuna taasisi inayoitwa OECD Seed Schemes na kuna taasisi nyingine inayoitwa ISTA. Zote hizi taasisi zinatoa miongozo mbalimbali katika kudhibiti ubora wa mbegu. Kwa hiyo Tanzania tumejiunga huko na vile vile tuna ithibati ya kimataifa ya ubora wa mbegu. Kwa hiyo shughuli zetu zote za udhibiti wa ubora wa mbegu zinafuata miongozo mbalimbali ya taasisi hizo za kimataifa, na vile vile katika kufuata taratibu hizo tunasaidia kufanikisha biashara ya mbegu ya ndani na nje, na vile vile kumhakikishia mkulima mbegu bora.
Asante sana. Una wito gani kwa wadau wa mbegu sasa kabla hatujaagana kurudi kwa Patrick, kwa mkurugenzi mkuu?
Wito wangu, watumie mbegu zilizothibitishwa ubora na TOSCI kwa kilimo na tija ya mazao mbalimbali.
Asante. Basi wapenzi watazamaji, kabla hatujaondoka kwenye banda la TOSCI hapa Njombe, tukamsikilize tena mkurugenzi mkuu wa TOSCI akituaga kutoka kwenye banda la TOSCI.
Watazamaji, kama mlivyokwishaona hatua mbalimbali tunazochukua kuhakikisha kwamba mbegu inayouzwa na unayopewa kwenda kupanda kulima ni mbegu bora. Kwa haya yote mlioyaona, tunaomba sana usikubali kununua mbegu ambayo haijathibitishwa na TOSCI. Na alama kubwa kama mlivyoona katika hatua mbalimbali, alama kubwa inayomsaidia mkulima au mtu yeyote anayetaka kutumia mbegu bora ni uwepo wa lebo ya TOSCI, lebo ya ubora wa TOSCI. Mbegu yoyote isiyokuwa na lebo ya ubora ya TOSCI usinunue, utakuwa umeliwa. Achana nayo, Na ikiwezekana ukimuona mtu anayeuza mbegu isiyokuwa na lebo ya TOSCI, kama huwezi kumpeleka polisi, basi mripoti kwa TOSCI, sisi tutampeleka polisi. Hayo ndio ambayo ningependa kumalizia kipindi hiki kwa kuwaomba kwamba mfuatilie mambo yote tuliyowaeleza na haya yote tuliyowaonyesha, ili mjihakikishie kwamba mnapata mbegu bora na mnapata kipato na tija katika kilimo. Asanteni sana.
Watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha siku ya chakula duniani na niko kwenye banda la Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania, lishe bora kwa kila Mtanzania. Hii taasisi ya chakula na lishe, kusema kweli, kilichonileta hapa ni huyu binti. Hebu sikilizeni jina lake.
Mimi naitwa Sianaloli Wilfred Mobulambo.
Watazamaji, wale Watanzania wa zamani kama mimi enzi za Nyerere, tulikuwa tunamfahamu katibu mkuu mmoja Wilfred Mwambulambo, mchangamfu sana. Sasa huyu ni binti yake, na mimi enzi hizo kijana kijana mdogo, akakabinti nilikasimamia kwenye harusi yake. Kalikuwa miaka mingapi imepita?
Miaka 21 nilikuwa mwaka 1990
Just imagine, miaka 21 ndio mtu nakuja kukutana naye leo. Jamani, hongera.
na miaka 50 sasa.
Na kalikuwa kamisimisi sasa hivi. Jamani, hebu tuingie ndani ya hili banda.
Karibu sana.
Hili banda, watazamaji, ni moja ya mabanda vivutio sana. Watazamaji, hili banda la chakula na lishe ni banda kivutio sana, kwa sababu angalia wanafunzi wanavyojaa kwa wingi. Alafu huku Njombe sisi watu wa Dar tulikuwa tunakuona kama bushibushi. Watu wamevaa nguo nzuri kabisa, wamependeza kama zile shule za academy. Sijui hata ni watoto wa shule gani. Sasa ninaingia ndani ya hili banda la chakula na lishe, taasisi ya chakula na lishe, na mnaweza mkaona baadhi ya vitu vinavyoonekana onekana kama viazi lishe na vyakula, lakini wana mabango mazuri sana. Nadhani ni moja ya mabanda mazuri mno yaliyopendeza katika maonyesho haya. Watazamaji, moja ya kivutio kikubwa katika banda hili la taasisi ya chakula na lishe ni hii inayoitwa piramidi ya chakula. Yaani kuna mahali vimewekwa karibu vyakula vyote, na kama hujauona mchana unaweza ukaanza kupata tabu ya kutamani. Dada, jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bi Maria Ngilisho, ni afisa utafiti mwandamizi masuala ya lishe kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.
Hebu tueleze mmeleta nini kwenye banda lenu na kitu gani kinafanya banda hili liwe kivutio, limejaa kuliko mabanda yote katika maonyesho haya hapa Njombe?
Kwenye hili banda la Taasisi ya Chakula na Lishe tumekuja na huduma mbalimbali, lakini huduma ambayo imeonekana ni ya kivutio zaidi ni huduma ya elimu ya namna ya kupanga mlo ulio kamili, na pia tunafanya tathmini ya hali ya lishe kwa kuangalia kwa kutumia mizani na ubao wa kupimia urefu.
Sasa jamani, hapa nitakuja siku nyingine kwenye banda la chakula na lishe, lakini hivi vyakula hili piramidi ndio la kufanyia nini hapa?
Hii piramidi kwanza tunaita piramidi kwa sababu imekaa muundo wa pembe tatu, na hii ni mojawapo ya njia ambayo ni rahisi ya kutolea elimu, ambapo ndani ya hii piramidi tunakuwa na maeneo matano, tumeigawa katika maeneo matano na kila eneo linawakilisha kundi moja la chakula.
Ngoja naomba usiyataje kwanza. Watazamaji, nitakuja kwa ajili ya piramidi peke yake, kwa sababu mambo ya piramidi haya ni mambo mazuri, lakini vyakula vyote vinavyoonekana, kuna matunda hapa katikati, kuna mboga mboga pale chini, kuna dagaa, kuna nyama, kuna samaki, ndizi, viazi, vitu vingi vingi. Watoto samani, hamjambo? Shule gani nyinyi?
Gilgal Secondary.
Ni
Gilgal.
na nyinyi ni Gilgal? Shule moja? Mbona hao wanavaa hivi, nyinyi mnavaa hivi? Wewe dada unaitwa nani je?
Maria Mwaipopo.
Maria Mwipopo. Mbona nyinyi mnavaa hivi, wenzenu wanavaa vile?
Tumegawa katika makundi kila darasa form 4 na form 3.
Kwa hiyo nyinyi ni form gani?
Sisi ni form 3, wale kule ni form 4.
Form 4 wa Gilgal. Jamani, shule yenu ni academy ya Kiingereza tu?
Ndio.
Yes, nimesikia mpaka wanajibu Kiingereza bwana. Huku Njombe sio mchezo. Na mko very smart, au mliulambia kwa sababu mlikuwa mnakuja kwenye maonyesho leo?
No.
Nomo kila siku. Dada, jina unaitwa nani?
Jenita Kayombo.
Jenita Kayombo. Form 4. Hapa nimeshaona division. Haina ubishi kabisa kabisa.
Thanks.
Ngoja niziangalie sura. Dai bwana eh. Ai bwana, watoto wanatisha. Division 1 1 1 1 1. Ah, bwana, si darasa hilo toka division. Jamani, kuna uwezekano hii shule ya Njombe Darasa zima wakatoka na division 1 kwa jinsi ninavyowaona. Mmeonaje maonyesho kwa haraka haraka?
Wonderful.
Bwana, hata ukiuliza Kiswahili wanajibu Kiingereza. Jamani, naomba endeleeni jamani. Asante. Sasa kwa vile Watanzania tuko kwenye kampeni ya uchaguzi mkuu hapo tarehe 28 Oktoba na mnahudhuria kwenye mikutano ya kampeni na tuna wagombea 16 wa urais, kati yao wagombea, je, umemwona ni yupi ana sifa za Mwalimu Nyerere anazozisema? Kama umeshamjua, tarehe 28, wale ambao mnakubali kazi nzuri ya taifa hili iliyofanywa na Mwalimu Nyerere, siku ya tarehe 28 mchagueni mgombea mwenye sifa zilizotajwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Mimi wala sina haja ya kuambia ni nani wala ni chama gani, lakini kuna mgombea mmoja tu ana sifa kama zile za Mwalimu Nyerere. Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha maonyesho ya siku ya chakula na PPR, ikiwa leo ni Nyerere Day. Na watakia Watanzania wote tumwenzi baba wa taifa, amweke mahali pema peponi, ndoto zake kuhusu taifa letu ziendelee, ili Tanzania iwe Tanzania ni kisiwa cha amani, na tupate kiongozi bora na viongozi bora kama aliyokuwa anataka Mwalimu Nyerere. Happy Nyerere Day. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.
Njombe. Karibu, karibu mkoani Njombe. Karibu baba sana. Karibu baba mkoani Njombe. Karibu bana baba.